Heshima Jehova, tunakabidhi ibada ya leo si mikononi yako Jehova. Mũthamaki, nĩ twaneana ibada ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai. We know, Jehovah Lord, you are together with us, Jehovah Lord. We believe in you, Jehovah Lord, Father. Thank you because you have shown us, God, you are your sign, God. Nĩ ũtuonetie mũthamaki atĩ wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Jireh. Everybody that you gonna enter that door, Jehovah Lord, may you intervene, Jehovah Lord. Reke rĩrĩa wothe kũingĩra Jehova agĩũka gwetha ũthiũ waku mũthamaki Ngai. Let your presence, Jehovah Lord, reke hinya waku na ũhotani waku Baba Ngai ũmũtũnge. Reke mũthamaki hinya waku onekane igũrũ rĩake Jehova Ngai. Ũrĩa wothe akũingĩra mũrango ũrĩa mũrwaru akuĩte ngoro Jehova, orĩtwo nĩ hinya mũthamaki Jehova, ngoro yake inamĩte mũthamaki Ngai, tũngana na mabata make Jehova, tũngana na mabata make Jehova. Ihoya rĩothe angĩkũhoya ũkae wothe mũthamaki angĩgũkaĩra Jehova, tukakoigua mũkayo wake kĩgongona gĩtheru Jehova. Wega kĩgongona gĩtheru to wĩ mũtheru Jehova. Thank you because you are holy, Father. Thank you because you are holy, King of glory. Thank you because you are holy, Father. You are holy in everything, God. Twagũtĩa Ngai na twauga nĩ wagĩrĩire Ngai. We commit all your servant unto your holy heart, Father. May you be with him in everything that he's gonna do, Father. May you come and lay unto him, King of glory. Let your Holy Spirit lean unto him, Jehovah Lord. Thamaka, thamaka, thamaka igũrũ rĩake Ngai Baba. Thamaka kwĩ ndungata ĩno yaku mũthamaki Jehova Ngai. Ũhotanagĩre maũndũ-inĩ mothe kĩgongona gĩtheru. Tuĩka tawa wake mũthamaki. Tuĩka hinya wa magũrũ make kĩgongona gĩtheru Baba. Hĩndĩ yothe agwĩta mũthamaki igua rũkayo rwake Ngai. Mũtongoragia hĩndĩ ciothe mũthamaki tondũ ũrĩa wĩtongoreirie Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ makahotwo kana kĩndũ gĩkamainainia Jehova. Tondũ marĩkoragwo mahana kĩrĩma gĩa Zayuni Ngai, kĩrĩa gĩtangĩenyenyio kana gĩtingithio nĩ mũndũ Jehova. Ũyũ mũthamaki twamũneana moko-inĩ maku Ngai. Ũyũ twamwambararia na kũrĩ we mũthamaki Ngai wakwa. Moyage hinya rita na rĩngĩ mũthamaki Ngai. Muongagĩrĩre hinya rita na rĩngĩ mũthamaki Ngai. Gũtiramakania nĩ mahuhũkanio cihana atĩa Ngai. Gũtiramakania nĩ mbara cihana atĩa mũthamaki Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ akahoteka Jehova. Gũtirĩ hĩndĩ akainainio nĩ kĩrĩma ona kĩrĩkũ Jehova. Tondũ nĩwe wĩnyitĩire Ngai. Ũyũ nĩwe wĩtongoreirie mũthamaki Ngai. Kĩmũtuge na ũtugi wa magegania Ngai. Kenia ngoro yake Jehova. Kenia ngoro yake mũthamaki Ngai. Kĩrĩa erirĩirie mũnengere Jehova. Kĩrĩa agũthaithire Jehova twagũthaitha tũigue ihoya rĩake. Mũhe tondũ we nĩ ũheanaga Ngai. Ulituambia store zako zimejaa Mungu. Bariki huyu Jehova. Anakenia ngoro citũ, anarathima ngoro citũ, ananyitĩrĩra ngoro citũ. Twanatirũka mũthamaki Ngai, agatũthaithanĩra kũrĩ mũthamaki na ũkamũigua. Ngai mũthamaki tũgitĩre, gitĩra wega waku mũthamaki Ngai. We cover him with the blood of Jesus. We cover him with the blood of Jesus. We cover him with the blood of Jesus. Twamũkaba na thakame ya Jesu Kristo Ngai. Mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkagia ũtukũ, mĩguĩ ĩrĩa ĩthĩrĩrĩkagia kwĩ mũthenya, gũtirĩ hĩndĩ ĩkamũgwata, gũtirĩ hĩndĩ ĩkamũnyita, tondũ twamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, twamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru Ngai, twamũkaba na mũthamaki na itu rĩa thakame yaku Ngai, twamũkaba mũthamaki na hinya waku Ngai. May you increase his power, God. May you add him God. May you add him more power, God, in everything that he is going to do, in everything that he is planning, in everything that he has a vision and mission to do, God. May you add him power. May you add him strength. May you add him strength in each and everything, God. May you add him strength in the mighty name of Jesus. Nĩũkathamake Jehova. Onekane tondũ wewe Ngai mũnene Jehova. Tunakabidhi ibada mikononi mwako Jehova. Kutana na kila hitaji la kila mtu Jehova. Tunajua shetani hajafurahia Jehova. Tondũ nĩ mokĩte gũkũgwetha Jehova.
But come and near to each and every person who is in this place, God. May you come and lend to each and every person who in this place, God. Ũkothamake Jehova kũrĩ o mũndũ o mũndũ Jehova. Ũkotũngane na ngoro ĩno ĩkwĩrirĩirie Ngai. Ũkotũngane na ngoro ĩno ĩkũnyoteire Ngai. Ũkotũngane na ngoro ĩno mũthamaki inatamani uwepo wako Baba. Hii roho inatamani nguvu zako. Hii roho inatamani uwepo wako Jehova. Ũkotũngane nayo kĩgongona gĩtheru. Ũkotũngane nayo ũtũũraga muoyo. Gũtiramakania ũrĩa matũbangĩire. Wajiite majina yote Jehova, wajiite majina makuu, wajiite majina inajifananisha Jehova. What we know God and what we believe, you are our God, you are our God. Wewe ndiye Mungu wetu, Mungu anaishi milele, Mungu anayegawanyisha maji katika bahari. Thank you God, because we believe and we trust in you God, in everything, in every situation. Kwa kila hitaji Jehova, twakuhitaji Jehova. Ko turirikane Ngai. Ngoro ĩrĩa nyina mũinamũra Ngai. Ũrĩa mũrwaru nĩ ahonio nĩ hinya waku Ngai. Ũrĩa abataire kuona ũthiũ waku Ngai muonekanĩre. Ũrĩa abataire gũtongorio no ũmũtongorie Jehova. Reke ũrĩa twaingĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova, tũtikaume guo Jehova. Na tondũ twanoka twagwetha na tũgakuona Ngai, reke ona ũmũthĩ tũkuone nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Welcome your presence to be with us, God. Welcome your power to be with us, God. Welcome your Holy Spirit to come and reign in this place, God. Tondũ wĩ mũtheru. Nĩ twagũtĩa Ngai. Nĩ twagũtĩa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twagũtĩa we ũtũũraga muoyo. Twagũtĩa we mũthamaki wa athamaki othe. You are holy God.
What do we pray, God? May you be with us, Jehovah Lord.
Yes, Jesus.
As we are going on, King of Glory, welcome your power and your presence and your Holy Spirit, God, to be together with us, Jehovah Lord.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord.
Ona tũgĩthiĩ gũkũgoca Ngai, twarie hinya waku na presence yaku ĩkorwo hamwe na ithuĩ.
Nĩguo. In the name of Jesus.
Ona hĩndĩ ya kiugo na mahoya Ngai, twahoya presence yaku na hinya waku ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
Gĩikare hamwe na ithuĩ Jehova.
Nĩguo.
Kaa ndani yetu maana twakuhitaji. Tawala maana wewe ni Mungu unayetawala.
Ndio Bwana.
Uko tuĩka ucukani waku Ngai, hinya waku wonekane ithuĩ twagwo.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na Mũrũ Jesu Kristo twacokia ngatho.
Amen.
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 Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kusifu Mungu wetu na mtabarikiwa. Amen.
Amen.
Tuko uhai leo ndio tusifu Mungu wetu. Amen.
Amen.
Ni wengi sana wameangamia, sisi tupo ndio tusifu Mungu wetu. Haleluya.
Amen.
Na hebu tusifu Mungu wetu siku ya leo na tutainuliwa. Amen.
Amen.
Karibuni sana ndio tusifu Mungu wetu.
Amen.
Amen.
Inasemaje?
Hĩndĩ ĩyo Petero akĩmwĩra atĩrĩ, "Ithuĩ nĩtũtigĩte indo ciothe tũgakũrũmĩrĩra, nĩkĩ tũkaheo?"
Aha. Ehe. Mwathani agocwo.
Amen.
Ithuĩ nĩ tũtigire mawĩra maitũ, ona twatiga ciana, twahoya marũtha wĩra-inĩ nĩgetha tũke kanitha.
Nĩguo. Mm. Nĩguo.
Nĩkĩ tũkaheo?
Mhm.
Thikĩrĩria, nĩkĩ tũkaheo?
Mhm.
Akĩmera atĩa?
Nake Jesũ akĩmera atĩrĩ, "Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, hĩndĩ ĩrĩa Mũrũ wa Mũndũ agaikarĩra gĩtĩ gĩake kĩa ũnene thĩinĩ wa thĩ njerũ, inyuĩ mũmũrũmagĩrĩra nĩmũgaikarĩra itĩ 12 cia ũnene, na nĩmũgaathaga mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli."
Aha. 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 Mwathani agocwo.
Amen.
Mwaigua kĩũria kĩrĩa morio? Morio atĩrĩrĩ, ithuĩ tondũ nĩ twekire atĩa?
Nĩtwakũrũmĩrĩire.
Nĩ twakũrũmĩrĩra tũgĩtiga maũndũ mothe rĩ, tũgĩkũbuata rĩ, Wednesday tũgekoraga kanitha rĩ, tũkahinga mawĩra maitũ rĩ, customer magatwĩta tũkaremwo nĩ kũhingũra wĩra rĩ, tũkiuga tũgũbuate rĩ, nĩkĩ tũkaheo?
Ĩĩ. Nĩguo. Mm. Mm. Mhm.
Kĩndũ kĩa mbere amerire, mahinda marĩa mũgakorwo mũtigĩte mĩĩrĩ ĩno yanyu, mũkambata matu-inĩ na roho, nĩ mũgaikarĩra
Mm. Nĩguo. Gĩtĩ kĩa
gitĩ itĩ, nĩ mũgaikarĩra ine, mũgakorwo nĩ inyuĩ.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũikarĩire itĩ iria 12. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũgakorwo mũhetwo opportunity,
Amen.
Yes.
nĩ mũgakorwo mwĩna cheo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, atĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 nĩ mũgakorwo mwĩna usemi.
Nĩguo. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwauma gũkũ thĩ rĩ, nĩ mũkaheo muoyo wa tene na tene, mĩoyo yanyu ndĩkora.
Amen. Amina. Nĩguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukithoma theology mwalimu atũbundithagia agatwĩra nĩ kũrĩ andũ metagwo reprobate. Ũndũ ũcio wababanwo na kĩ theology, ũgakorwo atĩ mũndũ ũcio aciarirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Ta imagine no ahunjie, no agĩthiĩ gũkua agwe na arume Ngai, ta andũ arĩa mũraigua makiuga gũtirĩ Ngai. Andũ matũrĩte moĩ Ngai, no ihinda rĩao rĩakuhĩrĩria, Bwana asifiwe, rĩakuhĩrĩria rĩa gũthira, mageka atĩa?
Amen.
Tondũ mũndũ ũcio ombirwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru.
Wow.
Judas ombĩtwo nĩ tondũ wa mũthenya wa ũru. Mwathani agocwo.
Amen.
Rĩu we Ngai ndakanetĩkĩre ũkorwo wombĩtwo. No Judas nĩ ahetwo time njega mũno ya kwĩrira, tondũ nĩkĩo akuhĩrĩirie Mwathani.
Mm.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ merwo nĩ makaheo muoyo wa tene arabu.
Na tene. 29.
Aha.
Mũndũ o wothe ũtigĩte nyũmba ciake
Thikĩrĩriai, inyuĩ mũtigĩte indo ciaku, ũgatiga nyũmba yaku.
Mm.
Nyũmba yaku nĩ kuga family. Ehe.
kana ariũ na aarĩ a nyina kana ithe kana nyina ona kana ciana na mĩgũnda nĩ ũndũ wakwa, nĩakaheo indo icio maita 100 na acoke agae muoyo wa tene na tene.
Brothers, sisters. Ehe. Aha. Ehe. Mhm. Mhm. Cokera rĩngĩ, Mwathani agocwo.
Amen.
Atĩ na mũmenye gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũguo, na Ngai ndehĩngĩcaga, no igaga akumĩtie kana ekĩrĩire kiugo gĩake gũkĩra we mwene.
Mm. As. We mwene. Mm.
Kiugo gĩake, na nĩkĩo caitani atendaga tũmenye kiugo gĩkĩ.
Nĩguo.
Ũngĩgĩtĩkia no kĩmenye no ũhote gũkĩrutithia wĩra, ũrĩthiaga na kiugo.
Mm. Nĩguo. Mm. Amen.
Nĩwe ugĩte Ngai atĩ wothe ũtigĩte biacara, agatiga arĩ na ariũ, agatiga bamĩrĩ yao, akarũmĩrĩra Ngai we mwenyewe gũkũ thĩ, nĩakagĩa na
Amen. Mm. Mm. Nĩguo. Muoyo wa tene.
gũkũ ti muoyo wa tene na tene. Ũyũ gũkũ ti kwa muoyo wa tene na tene. Gũkũ muoyo wa tene na tene rĩ, tũnetwo already, kana tiguo? Si tushapewa, si tuko uhai, nĩ tũnengeretwo wa tene na tene, tũgathiĩ gũkora kũrĩa. Gũkũ wa gũkũ ti wa tene na tene, gũkũ nĩ gũthimĩra tũthimĩire. No ta thikĩrĩria, tũthimĩire gũkũ twetereire mĩaka ĩyo ĩgakinya rĩ, arenda ũkorwo na V8, indo cia gũkũ thĩ, nĩguo ũkorwo na V8, ũkorwo na nyũmba yaku, ũkorwo na biacara njega, ũkorwo na kĩhiko kĩega,
Yes.
Nĩguo.
ũkorwo na maũndũ mega gũkũ.
Thĩ.
Nĩkĩ kĩgiragia tũkorwo na maũndũ macio na twĩ na Ngai? Mwathani agocwo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoma ĩyo nĩyo tũkunanga, ĩyo ĩgiragĩrĩria.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tondũ kiugo kĩroiga wothe ũgakorwo atigĩte maũndũ macio mothe nĩ agaikara wega gũkũ thĩ.
Mm. Amen.
Tuoka gũkirĩmu Maũndũ mothe mega gũkũ thĩ,
Yes.
Amen.
tondũ baba nĩ oigĩte wothe ũtigĩte wĩra, agatiga mũciĩ, agatiga ithe, agatiga nyina, arĩ na ariũ a nyina, na agatiga nyũmba yake gũkũ thĩ nĩ kũheo indo cia gũkũ, na
Eh. Nĩguo. Nĩguo. Yes. Yes. Eh. Nĩguo.
Yes.
oima gũkũ muoyo wa tene na tene.
Yes.
Amen.
Nĩguo.
Twĩ hamwe?
Yes.
Jerusalemu njerũ, paradise. Twĩ hamwe? Na imagine paradise ĩyo ũiguaga.
Yes.
Paradise nĩ kũndũ kwĩna mĩtĩ, nĩ kũndũ kwĩna mahũa. Tũraria ũhoro wa ndagĩka ĩno paradise.
Mm-hmm.
Nĩ twanyitana?
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩ kũndũ kwĩna mahũa, nĩ kũndũ kwĩna mĩtĩ, nĩ kũndũ kwĩna rĩera, nĩ kũndũ kwĩna kila kitu.
Amen.
Nĩ kwĩ andũ mathũmbũrĩte kũu ũguo ndagĩka ĩno. Musa e handũ athimĩire ũguo, rĩu arakira kuiga reke ngarore mũndũ ũgwĩtwo ũ Joshua, kethi ngarore Nuhu na haha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reke thiĩ ngarore ũ mũndũ ũgwĩtwo ũ Peter na haha, anjĩre hasira ici arutĩte kũ, mbarĩ yao nĩ ĩrĩkũ ya kũrenga andũ matũ, kwani alikuwa muuaji?
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niende na hapa nikatafute nani, nikatafuta mtu kama nani, Gideoni. Although Gideoni hakumalizia vizuri, watoto wake waliuliwa wote na familia, si ndio maandiko inasema?
Yes.
Mm.
Watu wa Mungu hapa ni lazima tuingie level ingine, kũkirĩmu kĩrĩa gĩ gitũ.
Yes. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngoma yothe ĩikarĩre irathimo ciaku.
Nĩguo.
Tunasema pepo yote imefunga maisha yako.
Yes.
Labda kuna mtu mahali amekalia kazi yako, amekalia ndoa yako, hiyo kiti tunataka kumuondoa siku ya leo.
Ndio. The name of Jesus. Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Jana nikiwa nyumbani nilienda mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana nilikuwa huko Murang'a, nikaenda kusalimia watu nyumbani. Nikitoka kwa nyumba usiku, mama moja akaniona. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaniita, akaniambia, mchungaji, usikubali kurudi Nairobi. Alisikia nikitoa gari kwa geti na kulikuwa usiku. Akaniambia, mchungaji, usikubali kwenda kabla hujaomba huku kwangu. Nilipokaa chini na yeye akaniambia, huku ninakaa kaa naona mtu ametoka kwa mlango. Yaani yagũikarĩte nyũmba ũguo, alikuwa amekaa kwake kwa nyumba. Alikuwa na ako peke yake. O hĩndĩ ikara ũguo kaũndũ akona mũndũ auma nyũmba. Tuko pamoja?
Yes.
Twĩ hamwe?
Mm.
Nigetha mumenye kwĩ ngoma, ndio mjue kuna mapepo huwa inafuata watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wahota ukorwo ũikaraga nyũmba na ngoma ũtekũmenya. Waweza kuwa unakaa na demon ama pepo kwa nyumba bila kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo kama kuna mtu amekalia maisha yako, turamũkĩrĩria ũguo.
Amen.
Kama kuna mtu amekalia ndoa yako, turamũkĩrĩria ũguo.
Amen.
Kama kuna mtu ame make sure hutakuwa na amani kwa ndoa ama kwa kazi, tunamuinua kwa hiyo kiti na tumutoe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tuishi maisha yetu. Mungu alisema hii mwaka tutakaa maisha yetu, lakini shetani anasimama anatuzuilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima hizi pepo zituondokee kuanzia siku ya leo.
Amen.
Tutaenda na neno la Mungu. Ati magithina mbere kwirwo atia?
Mũndũ wothe ũtigĩte nyũmba ciake, kana ariũ na aarĩ a nyina, kana ithe, kana nyina, ona kana ciana, na mĩgũnda, nĩ ũndũ wakwa, nĩakaheo indo icio maita 100, na acoke agae muoyo wa tene na tene.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo wewe ambaye umeacha mambo yako yote na ukakuja kwa kazi ya Mungu, ukakuja kwa nyumba ya Mungu kutafuta huyu Mungu,
Amen. Mm.
Yes.
chochote ambacho Mungu ameahidi utaipokea leo.
Yes.
Amen.
Amen.
Nasema utaipokea leo.
Amen.
Tunasema leo utaipokea.
Amen.
Tulisema Sunday ni kusema na kutenda.
Tenda.
Kutenda ni kuamini na kuondoa vizuizi vyote zinavyosimama mbele yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua saa nyingine kuna mtu anajua mimi shida yangu najua inakuanga wapi, lakini haushughuliki nayo.
Mm-hmm.
Unaona sasa hapo Mungu amekuelezea shida yako, lakini hushughuliki nayo, haushughuliki.
Nayo.
Lakini leo tumekuja kushughulikia hizo shida zote zinatufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumeona ni gani?
Luke chapter 5 verse 5.
Basi tusomee Kiswahili Luka 5. Tusomee Kiswahili Luka 5 mstari wa 5. Haya, nani ako tayari? Luka 5 mstari wa 5 inasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Ikiwezekana tusomee Kiswahili ndio tuende vizuri. Na hata wazee wa hii meza tulisema lazima ikuange na mic. Si ni kweli? Hii ni maundu mothe makorwo me mega. Nani ako tayari? Inasema namna gani?
Luka 5 mstari wa 5.
Inasemaje? Tuendelee. Nani ako tayari asome? Nikio tuli aingie uguo.
Simon akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Ehe, akasema. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani sade tulisikia ni yale mambo ambaye imetarajiwa tunaivuta mpaka inakuwa. Si ni kweli?
Yes.
Hawa watu vile maandiko inataka kusema walikuwa wamelala usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakijaribu kufanya nini? Kuvua samaki. Si ni kweli?
Yeah.
Lakini usiku yote hawakuwa wamefanikiwa. Onengesha kindu akathi. Okay. Nitwanyitana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiku yote 2024, 2025, 2025 mpaka mwisho. Jaribu kutega. Charity, umejaribu kutega? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hukufanikiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yaani haukuwa na neno la Mungu, haukuwa umekutana na yeye. Tulipojaribu kuja kuruka 2026, Mungu akaongea na akasema this year shopping after shopping after shopping.
Shopping.
Na nimeona shopping after shopping imeanza. Nimejionea huku. Nimejionea huku shopping after shopping imeanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Nataka kusemaje? Hawa watu usiku yote walikuwa wanang'ang'ana mpaka wamechoka, lakini Yesu akaja akawaambia, najua mumekuwa usiku yote mkijaribu, lakini hamjafanikiwa.
Yes.
Ebu ingieni, sio kucheji mto. Imagine hawakuambiwa wacheji mto, ati badilisheni hii mto muende ile ingine. Hapana, hapo hapo tu ingieni pale ndani,
Yes.
hapo ndani kiasi kidogo. Wakasemaje?
Nao waliposhishusha nyavu zao, wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa, zikaanza kukatika.
Bwana Yesu asifiwe. Na imagine ni pale pale tu walikuwa.
Amen.
Na ujue usiku ndio samaki huwa rahisi kushika. Si ni kweli?
Yes.
Maana ziko mahali. Lakini saa hii walienda mchana. Amen.
Amen.
Ni kitu gani itakuzuilia wewe ubarikiwe na Mungu ameachilia neno siku ya leo? Bwana asifiwe. Si Mungu ameachilia neno lake na akasema leo atarudisha.
Amen. Yes.
Leo tutang'oa mamlaka yote iliyokukalia. Wale wote waliosimama mbele yako wakuzuilie. Kitu moja ni kuweka imani.
Yes.
Kama kuna mtu amekalia kazi yako, kama kuna kitu chochote kimekalia maisha yako ama ndoa yako, leo tuambie Mungu mwenye ameikalia lazima atoke.
Amen.
Amen.
Kiti yako lazima ukalie wewe mwenyewe.
Amen.
Position yako lazima urudi.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tumesema miguu yako kama iliondolewa vile ulikuwa unaenda ikadaivatiwa ikapelekwa njia nyingine, leo tunasema irudi mahali ilikuwa.
Amen.
Mung'ang'ano ukuondokee.
Amen.
Ikawaje?
Mstari wa 7.
Aha.
Wakawashiria wavuvi wenzao kwenye lile mashua nyingine ili waje wakasaidia. Wakaja wakajaza mashua zote mbili, samaki hata zikaanza kuzama.
Bwana Yesu asifiwe. Imagine waliita wenzao wakawaambia, kujeni, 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 kujeni mjionee, kujeni mtusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine kuna mtu nilisikia akisema ya kwamba alikuwa ameajiri mtu kuhesabu pesa kwa kazi. Tuko pamoja?
Amen.
Ati alikuwa ameajiri mtu wa kuhesabu pesa kwa kazi yake. Mwathani agocwo.
Amen.
Nilisikia mtu akisema hivyo. Na kwanza ni mchungaji. Alikuwa ameajiri mtu anamlipa kibarua ya kila siku kuhesabu pesa. Wale wako mbele wanauza, inaletwa nyuma kuhesabiwa.
Mbele wanauza, nyuma kuna mtu wa kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya Mungu ako wapi?
Amen. Hapo.
Ako hapo. Wakati Roho wa Mungu amekuja, wakati presence ya Mungu iko mahali, hata kwa nyumba mambo inajipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Naye shetani kitu kile huwa anafanya sana ni kuondoa hiyo presence ya Mungu, na anaiondoa kitu rahisi sana tu, ukasirike ama roho ikuwe na kitu, Mungu anaondoka, unaanza kung'ang'ana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tunarudi mahali tulikuwa.
Amen.
Tunasema leo tunaondoka na turudi mahali ambaye tulikuwa.
Amen.
Kila mahali tuliwekwa na shetani, tunasema leo tutaenda kwa position zetu.
Yes. Amen.
Hawa watu ni usiku mzima walikuwa wanajaribu kuvua samaki na haipatikani, lakini wakati Kristo alikuja aliwaambia neno moja, ingieni pale ndani. Si Mungu ukutane na yeye mahali hapa, akwambia uingie hapo ndani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si leo uingie hapo ndani, hapo ndani na ujue ni nini imenizuilia, nani anapigana na mimi, nani ananizuilia, hii shida ni gani ambayo inapigana na mimi usiku na mchana. Kilio kwa kazi, kilio kwa ndoa, kilio kwa maisha. Hii ni pepo na ni lazima ituondokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunakata kauli na kusema kila kamba iliyokufunga lazima ikatike.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu aliyekaa kwa position yako leo tumuondoe.
Yes. Amen.
Nasema mwenye amenikalia, mwenye amekalia kiti yangu, mwenye amekalia maisha yangu, mwenye amekalia mali yangu, lazima leo atoke.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. The name of Jesus.
Na hatoki kimchezo, ni vita katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Sunday mkuje, niko na topic, maana nataka tuchambue ndoto mingi sana Sunday. Sunday wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto, maana Mungu aliniambia kanisa kama kanisa mzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea mambo ya Monday, ndio Mungu aliniambia nikiwa kwa mlima. Akaniambia uandike hizi na hizi na hizi na hizi. Nitakuwa nafunza hiyo jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna watu wamekuwa wafungwa na wamefungiwa kwa ndoto. Tuko pamoja?
Yes.
Ukuje ukiwa prepared. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tutakuwa na deliverance ya kukomboa mtu wa ndani, mtu wa aliyefungwa katika ndoto.
Ndani.
Maana hivyo ndivyo Mungu aliniambia. Wengi wanateseka, physical hawana shida, lakini wamefungiwa kwa ndoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamefungiwa kwa ndoto. Kwa hivyo Sunday ni deliverance. Tutakuwa na deliverance. Na hiyo deliverance ni ya mtu wa ndani.
Yes.
Wale umekutana na wao kwa ndoto wakakufunga. Ndoto yote umewahi kuota na ikawa real ama ikakukamata. Sunday Mungu aliniambia uende uiziondoe zote kwa anga ya watu. Si mnaona tuko nayo hapa haijafunguliwa? Si ni kweli?
Yes.
Hii ndio tutatumia. Afadhali tuitumie yote. Lazima watu wafunguliwe. Kama ulifungwa miguu kwa ndoto, kama ulifungwa mikono kwa ndoto, kama ni mawazo, lazima utafunguliwa.
Amen.
Najua kuna biashara huwa zinakamatwa kwa ndoto. Najua kuna, na mtasikia tu maneno hapa. Nimukeiguira. Si mko hapa? Mtasikia tu vile watu huwa wanafungwa kwa ndoto. Kwa hivyo kama kuna mahali umewahi kufungwa kwa ndoto, Sunday be prepared.
Amen.
Mungu aliniambia hivyo. Hawa watu physical hakuna kizuizi na wazuilia, lakini kwa ndoto ndio wamekamatwa. Kwa hivyo Sunday.
Sunday.
Cameraman amesikia? Kwa hivyo ile inaitwaje? Ile unatengenezanga, tunaitaje? Ile post utaweka ya Sunday, uende uitengeneze leo. Iweke kwa mitandao yote. Takuwa ya hizo ya ndoto, nitakuandikia, nitakwambia. Mwathani agoco.
Amen.
Mungu aliniambia, hawa tumewaombea, umewapaka mafuta sana. Mtu wa juu hana shida, lakini wa ndani. Si ni kweli?
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Ithuĩ na my sister hana tũtikĩna tũtiamũhoire Sunday. Si tuliomba Sunday na mambo ikawa sawa. Na kwa handũ hatigarĩire no nĩ hegũkinya mũthia. Si mwenye alikuwa na kupinga ulipatana naye kwa ndoto. Si ni kweli? Mwathani agocwo.
Amen.
Nĩngenaga tondũ nĩ ũrĩ ujasiri.
Hata nini.
Muhe microphone, muhe microphone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata physical amekuja kama nyoka, lakini sijaweza kumuua huyo nyoka, sijaweza kumuua. Nikajua oh, hiyo roho bado iko.
Amerudi.
Tutajua namna gani leo.
Basi nabii wa uongo. Imagine, Bwana asifiwe.
Amen.
Unakutana na mtu kwa ndoto na anakufunga kwa ndoto. Tunaelewana? Mjue mahali shida yetu iko. Lazima tuache kuangalia tu physical, tuangalie mpaka spiritual. Mnakutana na mtu anakukamata kwa ndoto, na hakika akawa ni kweli amekufunga. Ni ndoa ngapi zimepotea? Mtumia akiyago, mke anaweza kuibiwa kwa ndoto, mkiwe naye lakini ndarĩ kũu. Mume huwa anaibiwa kwa ndoto, mko na yeye lakini sio wako. Si wako. Hata hiyo ndoa si ka ndoa, muthuri nĩ aiyagwo kana mutumia. Lakini saa kila ndoa iliyoibiwa, Bwana asifiwe, na ikafungwa kwa ndoto.
Amen.
Sasa itakuwa ingine, maana tutaianza ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Mtu wa ndani ndiye tutakuwa tukikomboa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Haya, tuendelee.
Simioni Petro alipoona haya yaliyoyatukia.
Sana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama unajua mwaka huu kuna mambo itafanyika ikushangaze.
Amen.
Haya, mwaka huu kuna mambo itafanyika kwa maisha yetu wengine wetu hapa mpaka mshangae, mjiulize, kweli ni mimi nilikuwa na hiyo shida?
Amen.
Kweli ni mimi yule tu? Kwa sababu yale Mungu atafanya restoration,
Amen.
Amen.
yale mambo Mungu anakufanyia mwaka huu, utakuja kujua ya kwamba huu Mungu akisema anatenda.
Mm. Amen.
Ile kitu najua, baada ya mtu Mungu kuahidi watu wake, mashambulizi ya kiroho inaanza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu amekuahidi na amekuambia sasa huu ndio mwaka wako wa kubarikiwa, kuingia tu Januari tarehe 1, vita na mashambulizi inaanza. Maneno kwa watu, ndoto zinabadilika, kwa sababu shetani anajua mbingu imeamua kukubariki, naye mbingu ikiamua lazima itende vile imesema.
Mm.
Shida ni wewe mwenye kuahidiwa, kama hutakuwa serious.
Mm-hmm.
Unajua Israeli walipotoka Misri wakafika pale Red Sea, kitu ya kwanza walisema ni kubadilisha mawazo. Walisema situngerudi pale tulikuwa. Sasa hata wewe ukiona kashida kidogo uanze kufikiria kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umetoka katika mipango ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujue, wakati kuna mashambulizi katika rohoni, ndio umekaribia kupokea baraka zako.
Amen. Amen.
Saa ile vita imekuwa, hapo ndio unajua kumbe nazuiliwa ili nisifike pale.
Amen.
Maana kuna msemo wanasemaga wazee, munyaka mbere ya munyaka mbere ya ciari.
Kahinga.
Nikio Ngai amũigĩte hau agakwĩyekaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mũnyaka wĩ mbere kahinga nĩ kuga atĩa?
Kahinga.
Yani bahati yako tutaita bahati ama tutaita aje, iko mbele ya kichaka.
Chaka.
Kwa hivyo hapa mbele kuna kakichaka, kuna kagiza kako hapo. Ukiona kagiza hapo, kakichaka hapo, baraka iko hapo. Kagiza tu kakiondoka, kakichaka kakiondoka, next baraka. Yes. Wakati umeona mashambulizi kwa nyumba, kazini, kwa ndoto, ujue hau mbere hena irathimo. Si ni kweli? Ujue hapo mbele kuna baraka ziko hapo. Kwa hivyo usifikirie kurudi Misri. Na kurudi Misri ni kurudi na mawazo. Ai, hiyo neno kweli ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa kabisa. Hata Mungu alikuwa amenena na Musa, enda ukatoe watu huko Misri.
Lakini wengi wakakataa, kwa mawazo ikakataa kukubali. Yes, maana walikuwa wanaona kama Misri ndio nyumbani kwao. Unajua vile kwenyu, unajua kwenu mtu akuja akutoe ati sio kwenu, sasa nituthie kuria gwĩ gwitũ.
Ĩgwi.
Ta imagine Mungu anaweza kuanza kukuambia huko si kwenu, akutoe. Si kwenu nina huko Thogonoi. Unaona huko Thogonoi huko kume nini? Huko huko. Mungu akutoe akwambie kwenu si huku, kwenu ni Karen. Yes. Kwenu ni Karen. Kwenu ni Kileleshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Israeli walikuwa wameahidiwa na wakaambiwa hapa si kwenu, lakini kwa sababu walikuwa wamezoea shida mpaka wamekubali sasa hiyo ndio lifestyle, hawakuwa wanaamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wewe sasa nikikwambia Mungu ako na mpango mzuri sana na wewe, huwezi amini. Nikikwambia hapa unakaa sio ya kiwango yako, utahama, ni labda huamini, lakini hivyo ndivyo Mungu anakuambia mwaka huu anakupeleka mahali alikuwa amepanga juu yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
This year itakuwa na mabadiliko mengi sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoa ambaye haigesimama inasimama mwaka huu.
Amen.
Kazi ambaye haigesimama inasimama mwaka huu.
Amen.
Kile ambacho hungeenda kwa duka ununue, unanunua mwaka huu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ataondoa vizuizi vyote ambaye shetani ametuwekea.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai aromuririkana.
Amen.
Si Mungu awapiganie, awaondolee vizuizi vyote katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu huwa wanapigana na sisi lakini hawatuwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona huu mwaka ukijipeana kwa maombi na ni ile maombi ya serious. Huu mwaka niliwaambia Sunday kuna watu utaenda kuzika wale walikuwa wamekalia maisha yako.
Yes.
Kuna watu utaenda kuzika kuanzia leo. Hebu tuendelee.
Verse 9. Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata. Vivyo hivyo wenzake Simioni, yaani Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akamwambia Simioni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Hivyo wakasogeza mashua zao hadi ufuoni mwa bahari, wakaacha kila kitu na kumfuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Wakaweka nini? Vitu zote kando, wakafuata nani?
Yesu.
Wakafuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafuata nani?
Yesu.
Wakafuata Yesu. Kila wakati utakapokubali kumfuata Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila wakati utakapokubali kumfuata Yesu, hakika maisha yako itakuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako haitakuwa ya kawaida. Kile ulipoteza kitarudi kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ulipoteza kitarudi kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Haijalishi ni nini ulipoteza.
Yes.
Haijalishi ni nini ulipoteza, hata kama ni nini, kitarudi kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo mchana wa leo tumekuja ili kusema kile kilipotea kikaweza kurudi.
Kurudi.
Mchungaji hawezi rudisha, lakini Mungu wangu anaweza kufanya nini?
Ndio. Kurudisha.
Chochote ambacho uliibiwa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Naweza kosa kurudisha, lakini Mungu ambaye ninaamini, Mungu ambaye ninayemuomba ako na uwezo ya kurudisha kile ulipoteza.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si leo ni kujipeana kwa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuambia Mungu, Mungu leo kubali tu, kubali tu Mungu wangu, kile nilipoteza last year, kile ulikuwa umeniahidi na sikupokea, kija kwa mikono yangu siku ya leo.
Amen.
Hii mwaka isiishe kama sijapokea baraka zangu. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo tunapoingia kwa maombi ni kukatakata minyororo yote ya familia, misingi ya kwenu, misingi ya mahali unakaa.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuambia Mungu akufungue na afungue maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ambayo unafanya iwe na kibali, ukubalike kwa maisha.
Amen.
Mahali unaenda uwe unakubalika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu wakati walikutana na Yesu, wakati tu walipokutana na Yesu, maisha ikabadilika.
Ndio. Amen.
Walikuwa na mng'ang'ano, Mungu akawakumbuka, akaachilia baraka kwao.
Yes.
Samaki walikuwa wametafuta usiku mzima, usiku mzima, dakika 5 ikajaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imagine tulisema wale ambao walikuwa hapa kwa ibada ya asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya asubuhi, mkumbuke vile tulisema mtu ambaye alikutana na Mungu lakini hakukutana na Mungu physical. Siku moja mtu akaenda akaangukia zaidi ya milioni karibu 100. Si ndio tuliambiwa hapa na mama kanisa?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At the stage ya kwanza ni botiki. Akanunua buti mzima ya nguo. Na akaambia mke wako alipofika kwa nyumba, ila ciothe nguru tutupe zote. Maana maisha imebadilika. Ndiru ĩno ukaringa milioni 40.
Nĩguo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiru moja tu unagonga ndiru ya mamilioni ya pesa. Ngai ũcio nĩwe tũrenda.
Amen.
Huyo Mungu ndiye tunataka.
Amen.
Akukutanishe na mtu ambaye ako na diru kama hizo.
Amen.
Na ziwe ni diru genuine. Si ni kweli?
Yes.
Unajua kuna zingine sio genuine. Ikuwe ni genuine. Mtu akukutana naye akwambie. Hata jana kuna mtu nilikutana naye na huko kwetu. Nikienda tu akaniambia kuna mtu ameniambia nimtafutie ng'ombe niwe ndathie gwethera. Tunaona hiyo ni diru. Na atapata elfu zake 3, 4, 5. Si ni kweli?
Yes.
Na kwa ushago ukipata 5,000, athuri no maria kambi.
Sasa.
Wazee hawezi ongea. Nĩ kũmahe kũgũra cai ũrĩa wothe wĩ kũu mũkawa ũcio na mandathi mothe.
Nĩguo.
Andũ mahe hata yule mwenye hajakuja na ng'ania ũkaheo. Si ni kweli?
Yes.
Unasimama paka kwa mlango, wewe ukasai ni mũrĩhe gũkũ. Yes, sababu Mungu amekuja.
Yes.
Ngai ũyũ rĩ aretha mũndũ angĩhokera. Sunday mnakumbuka? Sunday mnakumbuka tukisema wakati Kristo alikuwa msalabani aliita nani? The beloved huh? This John. Akamwambia aje? Nimekupatia mama yangu uwe ni wewe unakaa na yeye, asirudi Nazareth. Imagine Ngai angĩkwĩhokera pesa ati wewe pesa ni wewe niweka custodian, tumwite custodian wa Akaunti yako iko na milioni trilioni 800.
Wa pesa.
Mtu akiwa na shida ni wewe unawapatia. Uwe kama Job, Ayubu. Ayubu mpaka mtu akifa alikuwa wanaenda kwake na title deed na logbook, na anamwambia mimi naona kama nitakufa next year ama miezi 3 inakuja, anakuletea title deed zake zote. Naye huyo mzee kwa sababu ya kibali, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Kwa sababu ya kibali alikuwa anaangalia mlima na macho tu, mafuta inaanza kutiririka. Can you imagine? Akikuja kwako tu angalie msaba yako hivi, petro inaanza kutoka, ithima ciothe cia maĩ ikahũa igatuĩka petro ya maguta. We siongei kuhusu ati alikuwa anaenda anasema taingirai harĩa muthime. Job akiangalia mlima, mafuta ilikuwa inaanza kutoka kwa hiyo milima. Imagine hiyo kibali, ndivyo maandiko inasema. Naye alikuwa na covenant na Mungu. Nimesema kuanzia leo hakuna wakati nitaangalia mwanamke hivi. Twanyitana kana tiguo ugite?
Nĩguo.
Tuko pamoja?
Yes.
Kuna mahali utaenda bila covenant. Unaona hata huu mwaka na Mungu haangaliagi covenant ate ukubwa wa covenant. Unajua kuna mtu anasemanga mimi siwezi kuweka covenant na Mungu maana sitatimiza. Haangaliagi ukubwa, anaangaliaga kitu moja. Kila siku ni covenant nimeweka. Ndihoyaga ithaa rĩmwe njoete kũgũrũ kũmwe igũrũ ũguo. That is a covenant. Ndihoyaga ndagĩka 2 njoete kũgũrũ ũguo. Tunaelewana? Kila mwezi nitakuwa nakuja na kiti kama hii kwa kanisa. Kila mwezi nitakuwa naenda kwa children home na kaunga kamoja hivi. That is a covenant. Ukiweka covenant, Mungu anakuanga hapo.
Ukikosa kutimiza. Sunday hapa nikiwa hapa, Mungu aliniambia kuna mzee fulani nilimwachilia kwa sababu aliacha huduma yangu. Mnakumbuka? Ekurokete guku na nduma. Ndenda kumenya ũhoro ũcio wega. Anjĩra na nĩndaririkana kwa rĩrĩ ũrĩa nyonete no niĩ njũĩ. Nĩngũka ũhoere njũkage kanitha. Sio ni Mungu.
Amen.
Kana tiguo? Ũcio nĩwe Ngai.
Nĩguo.
Huo ndiye Mungu ambaye tunataka.
Amen.
Anafunua shida yako na anaguza roho yako mpaka unakata kauli.
Amen.
Unasema hii Sunday sitaweza kukuja maana nitakimbia mahali tulikuwa tunaenda, lakini nakuja Wednesday ama sasa Sunday nianze kukuja.
Mhm.
Hii shida nimefika mwisho.
Mm.
Wakati aliacha kazi ya Mungu, naye Mungu akaachana na yeye.
Mm.
Unaona hiyo kazi kidogo unafanya, kazi ya ushering, kazi ya watoto, hiyo kidogo tu mbele ya Mungu ni kitu kubwa sana.
Eh. Mm.
Ukiacha anakuacha.
Mm.
Sasa huyo Mungu aliachana na yeye. Nake maũndũ marĩa acemanĩtie nake nowe ũĩ. Yale mambo amekutana na yeye nayo ni yeye tu anajua.
Anajua.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka akaambia mke, ndwara o rĩu ndingiuma ndwari.
Andũ arĩa.
Jana alikuwa ananipigia simu nikiwa Murang'a, ndwara, alikuwa anaambia mke wake ndwara o rĩu, ndwara.
Mm.
Jana kulikuwa we Tuesday, ndwara o rĩu.
Eh.
Ngaigua ũhoro ũcio wega. Yes. Ako ka kitu kadogo tu. Na shida ni nani? Alikuwa ameambia Mungu, Mungu ukinipatia mke sitaacha kukutumikia.
Mhm.
Akiheo kairĩtu o kũu kanitha-inĩ oro ĩrĩkũ?
Oko.
O kũu. Aneo atwaririe tondũ no akĩne kĩrĩa ndendaga, kanitha ĩyo ndigacoka rĩngĩ.
Mm.
Nake nĩonete ũrĩa.
Onete.
Bwana Yesu asifiwe. So covenant si mchezo. Job alikuwa ameambia Mungu, mimi sitakuwa nafanya jambo lolote, sitakuwa natazama wanawake, nimeweka covenant na macho. Hivyo tu. Thiĩ ũthome history. Thiĩ mũthome rĩrĩ. Mwende musome history ya ndani, ile ya ndani kabisa ya Job. Tuko pamoja? Muangalie wakati Job, na mjue kitabu ya Job ndio Biblia ya kwanza kufanya nini? Ndio ya kwanza kufanya nini? Kuandikwa. Ni moyo ũguo? Ibuku rĩa Ayubu nĩrĩo ibuku rĩa mbere. Genesis tirio rĩa mbere kwandĩkwo. Rĩa mbere kwandĩkwo nĩ ibuku rĩa Ayubu.
Ayubu.
Mwende musome story ya nani?
Ayubu.
Nĩtwanyitana ibuku rĩa mbere kwandĩkwo, kitabu ya kwanza kuandikwa ni ya nani?
Ayubu.
Na mwende muangalie historia yake vile alikuwa anafanya. Ayubu alikuwa anatoka kwake kwa nyumba, akitoka hapo nje kwa mlango anakuta wazee wamejaa hapo. Tuko pamoja?
Yes.
Neno lolote alikuwa anaongea, neno lolote lolote alikuwa anaongea, wazee akimaliza kuongea, nitasema sio kama Ahithofeli.
Mhm.
Najua Ahithofeli naye alikuwa mshauri yule kabisa, si ni kweli?
Mm. Yes.
Sasa wacha Ahithofeli, Job alikuwa anaongea, wazee wanarudi wakiuliza, makiona athuri akũrũ, ũgĩ ũcio umĩte kũ?
Mhm.
Makĩinũka, hiyo hekima imetoka wapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaulizana maswali. Mliwahi kuona ũndũ ũcio? Mmewahi kusikia yani ushauri ya nani?
Job.
Ya Job. Walikuwa wanaenda wanakaa kikao hivi. Mũthuri mũkũrũ aikarĩte ũguo, erorera ũguo handũ, akiangalia mahali hivi, hagetwo Saudi Arabia kwa maguta.
Mhm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu wakati mke wake alimwambia aongee kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alinena tu neno moja, kwani tutakubali yale mazuri tu na shida ikikuja tukose kuikubali? Kwa nini?
Mhm.
Na akamuita wewe umeongea kama mwanamke mjinga.
Mjinga.
Lazima huyu Mungu tukubali mambo yote ambayo inakuja kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niguo hagũtuĩkaga acokire agĩthiĩ akĩhikia mwarĩ wao. Wakati mke wake alifanya nini? Wacha nikwambie kitu kingine.
Acha nikwambie kitu kingine. Saa ingine waweza kuona mume wako akiteseka au mke wako akiteseka. Yaweza kuwa ni Mungu ameleta hii mambo yote ili amuinue. Usiposhikana na yeye na umutie nguvu. Bwana sifiwe.
Amen.
Wakati atamaliza hiyo jangwa anapitia, atabarikiwa na labda hutafurahia hiyo baraka. Itakuja kufurahiwa na mtu mwingine.
Yes.
Na ndio mnasikianga wakati Job alipo mambo yake iliporudi vile ilikuwa mbeleni, ilikuja mara ngapi?
Mbili.
Mara mbili. Na akaenda kaoa msichana wa nani? Ni muyahikirie u? Si mnajua? Hey, Ngai wa igũrũ. Andũ a Ngai, hamujasoma Job wakati alirejeshewa mali yake yote. Si mnakumbuka alirudi akaoa? Alioa msichana wa Job, alioa msichana wa Jacob. Mũirĩtu wa Jakubu ũrĩa wetagwo Daina. Na Daina nĩwe wathiĩte akarĩpwo kũrĩa rĩrĩa athiĩte gũcerera anake a bũrũri ũngĩ. Harĩa Lawi na Simeoni matemengire andũ magũrũ, nĩ Daina warĩpĩtwo. Maana alikuwa mrembo sana, kijana wa mfalme alimuona akasema, baba ngũrĩra ũyũ. Tunaelewana? Daina alipoolewa na Job, tuko pamoja? Alizaa Kesia, ni Kesia na Karen na mwingine alikuwa anaitwa Jemima. Good. Jemima. Tuko pamoja? Wasichana ambaye walikuwa warembo kuliko watu wote duniani. Tuhamwe?
Yes.
Walikuwa wamezaliwa kutoka kwa mtoto wa Jacob ambaye alikuwa anaitwa Daina. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nataka kusemaje? Wakati Mungu ameanza kuleta restoration kwa maisha ya mtu, kile kitu ambacho kinakuja watu wanakitamani. Alilipwa mara ngapi? Mara mbili, baada ya kupitia mlima. Tathikiriria, na labda hii hata sio yako. Thikiriria, labda hii labda sio yako. Kama kuna mtu ameahidiwa jana kwa ndoto na Mungu atakubariki, sikiliza. Kama last year December Mungu alikuahidi kuna kitu kikubwa atakufanyia. Sasa hii nataka uielewe vizuri. Kuna safari utaenda. Kuna safari utaenda.
Utaenda.
Kuna safari utaenda. Mungu akikwambia leo ati nitakupeleka mahali fulani, uhesabu miaka mingi sana
Inakuja.
lakini huyo Mungu anaweza kuileta haraka kama wewe tayari unaweza kubeba kile amekuahidi. Ni kweli ama si kweli?
Yes. Ni kweli.
Kuna watu Mungu ameahidia utaenda ng'ambo, mpaka leo tunangoja. Tukiriha tweretwo turathiĩ kũ?
Amerika.
Amerika. Sijui kama tunaelewana, si tuko hapa? Hiyo ni maono na itakuja kutimia. Lakini ili ukuwe na favor, shemu lazima itakuwa hapo.
Yes.
Ili favor ikuje juu yako, kitu ya kwanza unapitia kuaibika. Ili Mungu akwambie utakuwa unaenda kwa duka unasema funga hizi nguo mbili za 300,000, ukwamba uthi utari nguo. Tuelewane watu wa Mungu.
Yes.
Nigetha urie wega ukwamba kwirorera andu ukiriaga madondo. Ugakoraga mundu athiĩ agũra ngũkũ ithatũ ciaigwo fridge, citinathiĩ kũrĩo hĩndĩ ĩyo. Unaenda unaangalia dustbin, marateire chero cha ngũkũ gĩtarĩ kĩrũme. Ũkeũragia no andũ kana nĩ na nyau ndũrĩku cia handũ hau itarĩaga nyama mũno. Tũranyitana?
Yes.
Atĩ no ũgere hau wambe ũrore kwĩ mũndũ nyambe ndĩkie wĩra ũyũ. He mũndũ ũranyona nyambe ndĩkie wĩra ũrĩkũ?
Ew.
Ili wewe ukue kile Mungu alisema, utapitia challenges. David ili akuwe king na apewe mafuta na Mungu, kitu ya kwanza ndugu zake wanakula choma kwa nyumba, yeye ako rejected kwa kichaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwe hamwe.
Yes.
Yeah. Hii mambo yote lazima ujue. Hii challenges napitia leo, hii shida napitia leo, kuna kitu ningetaka uielewe saa hii na uielewe. Unapitia kwa sababu kesho iko mambo inakuja kutendeka. Tuwe hamwe.
Mm.
Iko mambo inakuja kutendeka, na hii mambo inakuja kutendeka kwako itakuwa ya kuhaibisha maadui. Lakini saa hii ona kuria nĩ thĩna, kukula ni shinda, kukaa ni shinda, na we niwe candidate ya gũkua mamilioni.
Amen.
Yes, lazima upitie challenges. Wewe ambaye unatembea na Mungu, lazima watu waku ukipita hai ine kulingana na thoni iria ũhumbĩtwo, hata ukipita ũrona ai karĩ nĩ mararĩrĩra. Yani ona ũrĩa ihũrĩrie na mawazo acio nĩ mararĩrĩra. Yani ona ũtarĩrĩirwo nĩ mũndũ ũkona nĩwe ũreka atĩa.
Ũrarĩrĩrwo.
Yes, karibu sana. Yani ũrona nĩwe ũreka atĩa, ũrarĩrĩrwo. No wacomoka waima kawerũ kau o ũrĩa Ruthi, nĩ Ruthi warogotaga irio kwao kwa Boazi, o we mwenyewe ũtuĩke mwene.
Mũgũnda.
Yes, ũtuĩke mwene mũgũnda ũrĩage na ũkanyua.
Amen.
Gũtirĩ kĩndũ Ngai aheaga mũndũ kĩna shortcut.
Nĩguo.
Usidanganywe na mtu. Wewe ambaye uko na maono ya kuwa mtu na mtu wa kuheshimiwa, kitu cha kwanza utapitia challenges.
Mm.
Challenges ithiaga o miaka 7, 14, 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jakubu akiringa 21. Bwana asifiwe.
Amen.
Engombo kwa Labani mĩrongo ĩrĩ na igana 21.
Nene.
Kwĩringaga 7, kwĩringaga hakuna. Wanza kuhesabu wakati uliingia kwa jangwa. Ile shida tuko nayo ni kutokuelewa vile Mungu anafanya kazi. Kila mtu ako na jangwa yake ya kukufunza, na watu wengi katika hiyo jangwa wanapoteza ndoa.
Mm.
Unajua ni kwa nini? Na wanapoteza kazi. Wakati umeingizwa katika jangwa na Mungu, na ni jangwa ya kukufunza ili ndoa yako isimame, aba agatua muthuri ta mũgũrũki.
Mhm.
Akorwo ũguo, akoragia rĩu we wanyumĩte kũ? Yes. Yes. Hiyo ni jangwa wikio nĩ Ngai. Hiyo ni jangwa umewekwa na Mungu ili Mungu mwenyewe akufunze rũciũ akũrũgamie.
Mm.
Warũgama harĩ atumia ũguo ati Rehoboth Prophetic Ministry umeanza sasa, ni wewe counselor mkubwa wa wamama, nĩ ũramarĩria magakũroraga ũguo. Ngai ũkĩgerera macio mothe ma Ngai, challenge icio ciothe, macio mothe nĩwe na ũkamomĩrĩria mũno, ũgacoka ũkamonia mũthuri ũcio wangeragĩria macio kana mũtumia ũcio wangeragĩria macio, ũyũ haha mũrĩ onake haha mũnyitanĩte ũguo, na akoiga ithe wa ũrĩa ndũkĩomĩrĩra ũrĩa wanjĩkaga.
Mm.
Yes.
Amen.
Ulikuwa shule.
Mm.
Kũu nĩkuo gũtwarana na Ngai. Jangwani waga kũmĩtarĩra mĩaka, usipohesabu miaka ya jangwa yako, wewe mũndũ ũrathiĩ out of fashion.
Nĩguo.
Tuko pamoja?
Yes.
Lazima ujue niliingia kwa jangwa lini, niko na miaka 5, niko na miaka 6. Shida ni moja, kutoka kwa jangwa Mungu atakuja kwa ndoto akuambie sasa umefika mwisho. Kuna kitu moja tukiwa na ama brothers mahali tulikuanga, siku moja nilienda kufika kwa nyumba, Mungu akaniambia kazi yako imeisha hapo. Ile miaka nilikuahidi, kazi yako imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Sasa enda nyumbani ukakae kwa nyumba. Imagine ndekie microphone ino thiĩ ngaikare nyumba miaka ĩrathiĩ 3. Ngai miaka 3. Kazi yako imeisha. Nimekufunza na sasa nimeona umepita. Sasa nenda kakae kwa nyumba unigoje.
Ngoje.
Nĩtũranyitana nginya ngakinya handũ ngoragia ndarĩ hunjie na nĩgetha ũmenye Ngai. Sikia hii ndio ikusaidie wewe ambaye uko na kesho yako. Tuko pamoja?
Yes.
Ili ujue Mungu.
Ako na wewe. Ili mjue Mungu ako na wewe kwa hiyo maono. Shida ile tuko nayo ni ihenya. Ni ihenya, mwina ihenya rĩa gũthiĩ kũ? Haraka ya kwenda wapi? Ni ihenya rĩa gũthiĩ kũ? Na ndũrakua. Hamukufi.
Amen.
Hamukufi.
Amen.
Joshua ni Joshua, ni nani alisema? Sio Joshua. Ni nani alisimama akasema nilikuwa hapa na miaka 40, sasa niko na 85, na ile nguvu nilikuwa nayo bado niko.
Ayo.
Mundu wina Ngai akoragwo na hinya na ndakũraga. No woneke ka wĩ mũkũrũ, no watua gũthiĩ ũgathiaga ta kairĩtu kana ta kamwana.
Amen.
Tuko pamoja? Maana Mungu ako na kazi na wewe.
Yes. Amen.
Nataka kusema hivi. Mwathani agocwo.
Amen.
Ili ujue uko na Mungu. Mimi wakati nilipotoka mahali hapo nikaambiwa nirudi kwa nyumba, nilikuwa nakaa. Naona mtu amekuja. Ndarehe mbeca cia kũgũra nyamũ ĩno. Ũngĩ agoka, nderwo njũke ngũrehere mbia cia pulpit ĩrĩkũ? Ati nilipewa chama mahali 7,000, ni Mungu akaniambia hapana, nisikule, ati nikuletee. Kwani nakuaga pasta? Nimeambiwa nikuletee ati ununue hii pulpit. Ĩno ndagũrĩte ngĩmĩiga nyũmba mwaka na ĩno tũtinagũra twarehe haha, ilikaa kwa nyumba mwaka na maana zilikuwa zinaletwa na watu. Unaona hizi speaker? Hizo speaker unaona? Hey, ndaingĩraga nyũmba ngambĩrĩria kũhunjia nacio na no niĩ ndĩrehunjĩria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No nginya ũkagũrũkaga wĩ nyika rĩmwe. Hizo speaker hizi zote John, unaona hiyo keyboard? Ha, ũrauga nĩ wamĩrugũria? Ĩno hũrĩte nganoga no korwo ndiũĩ. Ndethire mwarimũ wa kũbundithia. Agĩũka ngĩona abundithia rĩa mbere rĩa kerĩ ngĩona nĩ ngũkũrũka tondũ ndigũ ndĩranyita. Andigĩra homework, ndireka homework. Ngĩtarũra mabuku macio na ngĩmwĩra gũkũ ndũkanacoke rĩngĩ. Hii si mchezo, hii ni kipawa. Hii usione kama ni mchezo. Unaona hii? Hii si hivyo. Ugo mwana John agĩtũ enjoy agĩthiũrũkana na twara ũguo. Hii ni kipawa iko kwa roho, iko ndani yake. Ndageririe ngĩremwo. Mwalimu ndarĩhaga ngĩmwĩra gũkũ ũngĩgakinya, ukifika hapa tena takosana na wewe. Akaja, pastor, uko serious? Uko serious? Uko serious? Hutaki kuendelea? Sitaki kuendelea. Oka. Sasa akikuja jioni, homework iko aje? Homework ya sijana nikupea homework. Homework ya nini? Sasa ndamuona ngĩtua nĩ ndĩrahũra, anja nĩ njũkĩte ngĩtua nĩ ndĩrahũra no ndiranyi twara tũtũ nĩtwaregire kũhingũka. Ilikataa kufunguka. Ngĩmwĩra gũkũ ndũkanakinye. Ama nikufunze bure, sababu hata alikuwa ananipa pesa. Ah, sio pesa nimekosa. Kwanja mũthenya ndamuheire magana maigana, ngĩmwĩra we thiĩ na ndũgabundithie na ndũkanabundithie. Si unakumbuka? Yes. Tondũ ndĩraigire maũndũ matangĩahoti. Lakini ile shida nilikuwa nayo ni vile nilikuwa nimepitia shida. Unajua ni shida gani? Tumeenda kutumikia Mungu Ithanga. Unaona Ithanga? Mwenye anapiga keyboard, kanisa iko hapa na yeye ako ni hapa. Sasa nigetha njigue ũru, ndegũka Sunday ona nowe ũhũraga keyboard, hata kuja agacoka ikara hau nja na vest na kĩnyatha. To gũgĩthimĩra. To gũgĩthimĩra. Akaigua tũkĩina na ndarama kana tũkĩina ũguo, agoka agethiũrũrũkithia hau ũguo na kĩnyatha. Mwathani agocwo. Marigĩrĩrio ndonire akĩrutwo mĩrũthi mwĩrĩ nĩ Kenya One. Simba iliingia kwa mwili aramaga ta mũrũthi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa watu wa Mungu ni wewe na Mungu. Nataka kusemaje? Kile kiko ndani yako, kile kiko ndani yako, ndauga kile gĩ thĩinĩ waku no gĩkaruta wĩra.
Mm. Mhm.
Shida ni kukimbia.
Amen.
Unaona hizi viti mumekalia?
Mhm.
Ite 28. 28 plus 7. Ite 35 ciatũraga hakuhĩ mĩaka ĩrĩ cikarĩte nyũmba. Ngai arĩ na kĩoneki. Hajaniacha. Hajaniacha. Unakaa una hizi vitu zote nilinunua nikiwa kwa nyumba hizi. The keyboard, hizi speaker, hizi ciothe mũrona. Tulinunua nikiwa kwa nyumba. Mũndũ agakũrehera pulpit. Ngai akanjĩra ona itĩ nĩ iroka. Keyboard nĩ iroka. Microphone ĩ njĩra na igoka. Cigĩikara mĩaka igana.
Amen.
Ndarĩ na ihenya.
Ihenya rĩa gũthiĩ kũ? We nĩwe ũkontrolagwo nĩ karenda ya gũkũ thĩ. Ndwenda mĩũĩ. Si ni kweli?
Yes.
Kwa hivyo watu wa Mungu, nĩgetha tuingĩre mahoya-inĩ, ujue ndũrakua ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ.
Amen.
Nasema hukufi na hakuna mahali unaenda mpaka utimize mipango ya Mungu.
Amen.
Hata kama shetani atasimama apigane na wewe, gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ.
Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ũtatuĩkĩte kĩrĩa Ngai oigĩte.
Amen.
Bila wewe ufanyike kile Mungu alisema, hakuna mahali unaenda.
Oh yes. Amen.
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 Sasa hii ni yako. Wewe uliahidiwa na Mungu na umepitia jangwani miaka mingi.
Ndio. Yes.
Mwaka huu ndio wa kuvuna.
Amen.
Mwaka huu ndio wa kufika mahali Mungu alisema.
Amen.
Wewe uliota ukienda Ulaya, hii ndio mwaka yako.
Yes. Amen.
Hii ndio mwaka ya ndoa, miaka ya kufungua hiyo biashara ambayo umetamani.
Amen. Oh yes. Mm.
Ũyũ nĩguo mwaka wa Ngai gũgũ establish thĩ ya kĩroho ũndũ-inĩ ũrĩa agwĩtĩire.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Arogi makuohe mage gũkuoha, mũthenya wa Ngai ũrĩa abangĩte wakinya, mĩnyororo nĩyo ĩtuaga yo yenyewe.
Mm. Nĩguo. Amen.
He mũini wainĩte akoiga mũndũ ona angĩtũra ũkombo-inĩ, arĩage kuo na anyuage kuo, ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa kũmũruta, Ngai nĩwe wĩrehaga.
Mm. Amen. Amen.
Tamaka ũkombo wanyu nĩ mũkinyu mũthia.
Amen.
Utumwa wenu umefika mwisho kuanzia siku ya leo.
Amen.
Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu awatende mema.
Amen. Amen. Amen.
Mwenye alifungiwa rohoni, Sunday tunaamurisha.
Yes.
Na muende muwe prepared. Unajua physical hakuna demon physical.
Mm. Mm-mm.
Lakini rohoni kunazo.
Mm. Yes.
Jana kukakuja wazimu. Kijana sisi tulikuwa tunasoma na yeye. Akasema, na nigetha mumenye demon ni imenyaga ũrĩa irauga. Demon zinajua mambo yote. Akasema, nilikuwa kwa ile ng'ambo ingine fulani, akanipigia simu akiwa kwa kaburi. Na ilikuwa inaagua kwa hiyo kijiji. Si ni kweli? Mundu muno akue information ya itura rĩothe. Sasa mimi nikajua hapa niko na kazi. Huyu anaweza kuwa stronghold mpaka ya kunifuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akaongea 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 akaongea. Akasema na huyu tumenya ngoma nĩ ciũĩ. Akatoa sigara na akaakisha, sio sigara, sigara hiyo kubwa, akaakisha, akaanza sasa kusema, unajua siwezi futia hapa mchungaji ukiwa hapa. Unajua vile tunakupea respect, unabadilisha watu wengi. Wacha nitoke hapa, lakini kama ni mzee singeondokea mzee. Ai. Ni ngoma iramenya. Inajua kila kitu. Koguo maroho moi maundu mothe. Ngai arogũkanĩria maroho macio.
Amen.
Ngai agũkanĩrie marĩa makumaga thutha.
Amen.
Hiyo pepo inajua mpaka mahali uko.
Mm.
Yes, gũtirĩ kĩndũ matoĩ.
Nĩguo.
Wanajua kila kitu. Nĩ ngoma ĩmwe itũra ĩkaingĩra mũndũ ũyũ na aingĩraga o mũciĩ kũrogota information.
Ũmwe.
We mũkoiga nĩ irio aroka kũhoya, no nĩ information aroka kuoya. Si ni kweli?
Kweli.
Ngai arũe na ngoma ciothe iria imumaga thutha. Hiyo mapepo yote huwa inawafuata ifike mwisho kuanzia leo.
Amen.
Leo tumekuja kwa restoration, maana Mungu atabadilisha chochote ambacho kiliibiwa kikaenda ng'ambo ingine kirudi kwa maisha yako kuanzia saa hii.
Yes. Amen. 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 Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Tutafikisha hapo. Baba Mungu wetu, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante Baba yetu kwa sababu ya neno lako ambayo umenena nasi, ya kwamba Mungu wetu uko na uwezo wa kurejesha chochote kiliibiwa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Oh yes.
Kila mipango yote ya shetani alikuwa amepanga kinyume nasi, tumetangaza hana uwezo wala mamlaka.
Yes, Lord. Jesus.
Tunaangusha kila ufalme wa giza kinyume na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Oh yes.
Tunapoingia kwa maombi, Bwana, ninaomba ukawe pamoja nasi, ukatubariki na ukatuinue, ukatenganisha na madhabahu yote maovu katika jina la Yesu.
Yes. In the name of Jesus. Ndio Bwana.
Ulituahidi mwaka huu ni mwaka wa baraka.
Ndio Jehova.
Ulituahidi mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa.
Oh yes.
Ulituambia Baba yetu mwaka huu ni mwaka wa restoration.
Ndio.
Ulisema ya kwamba ni shopping after shopping.
Yes, Jesus.
Tunajua kwamba upinzani uko, lakini kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya upinzani uliokuwa pamoja na watu wako ukafike mwisho siku ya leo katika jina la Yesu.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. In the name of Jesus. Yes.
Tunapoingia kwa maombi, tunakaribisha Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi.
Oh yes. Ndio Bwana. Yes.
Kila anga iliyokuwa imefungwa, roho ambayo imefungwa, mawazo ambayo inatembea sana, kuanzia saa hiyo mawazo, Mungu wetu tunaomba ikafike mwisho sasa katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Yes. Jina la Yesu.
Hiyo mawazo mingi Jehova ukaondolee watu wako.
Oh yes. Ndio Bwana.
Ndoa iliyofuatwa na shetani, tunaomba Mungu wetu, shetani hana uwezo kuanzia leo katika jina la Yesu.
Oh yes. Ana.
Ninaomba baraka kwa watu wako. Yeyote ambaye hana kazi akapokee kazi.
Yes. In the name of Jesus.
Yeyote ambaye amezuiliwa kizuizi kikaondoke.
Oh yes. Name of Jesus.
Yeyote ambaye amezuiliwa katika biashara, pesa iliyofungwa, tunaomba kwa jina la Yesu ukafunguliwe siku ya leo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. In the name of Jesus.
Tunakushukuru Bwana, unajua mahitaji yetu, unaijua Bwana.
Ndio. Yes, Lord.
Tunaomba siku ya leo ukarestore roho za watu wako, kazi za watu wako ikarejee Bwana, ikarejeshwe na wewe.
Yes, Jesus. Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes, Jesus.
Roho iliyokuwa imeinama, tukitoka hapa Jehova, hiyo roho Jehova ukaiinue tena, maana wewe ni mtakatifu.
Oh yes. Ndio Bwana. Ndio.
Ninaomba breakthrough kwa kila mmoja wetu, kwa kila mmoja wetu ninaomba breakthrough.
Yes.